As part of the relevant measures for a lasting solution to these problems, we wish to recommend, in particular, one, we call on the Kisumu County Commissioner to resign for her inability to handle the situation, and we believe that her denials, backpassing, or even threats of her administration have only worked to cover up her inaction and even emboldened the criminals. Two, we call on the Kisumu County government, through the governor, Professor Nyong'o, to convene a multi-stakeholder Kisumu County Peace Forum, which will comprise representatives of the county government, the political stakeholders, the national government, religious leaders and civil society, and any other person, including members of the community, to come and reason together as a county.
Kenyans pay taxes, and they pay taxes. One of their demands is that there must be security. If someone is attacked merely meters from their homes, then are Kenyans safe really? If you are being killed 100 meters from the door of your house, that is something that we cannot afford to have as a country during this very difficult period.
Hii ya Nyamasaria this is a child's play. Hii ni mchezo ya kuchezea tu, kwa sababu wale waizi wanaibia hapa wa Nyamasaria ni watoto wadogo, 12 years, 16 years, less than 25 years. Hao sio criminals ambao watatutisha hapa, na ni watoto wenu, sio? Ni watoto tena, ni watoto wako shule, au ni watoto wamewashinda kama wazazi. So lazima tukae chini tufikirie. Tukianza kulaumu polisi ama viongozi ama mimi ama wewe, tutasuluhisha hiyo shida? Lazima tujiulize ni kwa nini hawa watoto wameingia kwa wizi. Unaona mtoto ako na simu ile wewe hujanunua na amuulize mai maswali mzazi, alafu unaanza kusema polisi afanye kazi, ndio afanye kazi, polisi afanye kazi. Si tusaidiane? Itabidi turudi kwa drawing board tusaidiane wenzangu.